Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Asante sana kwa kufuatilia Gilly Bonny Online TV. Ni masaa machache yamepita tangu msanii wa Bongo Movie Tanzania Elizabeth Michael maarufu Lulu kuhukumiwa kwenda jela miaka 2. Sasa baada ya hukumu hiyo ya mahakama kutoka, kumekuwa na stori tofauti tofauti kuhusiana na ishu hii. Wengi wamekuwa wakimpa pole, lakini wako pia ambao wanaonekana kama kufurahia hivi. Lakini yote kwa yote, nataka nikuletee kile ambacho kimepostiwa na Mange Kimambi. Mange ametumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ambao pia amekuwa akiutumia kwa ajili ya mambo mbalimbali kuandika yafuatayo kuhusu Lulu. Breaking news, Lulu amekutwa na hatia ya kuua bila kukusudia na amehukumiwa miaka 2 jela. Da, huyu jaji anawaza kama mimi. Posti yangu niliposti masaa 2 yaliyopita, nilisema ningekuwa jaji ningemkuta na hatia ila ningempa adhabu ndogo mwaka mmoja au miwili. Jaji ametenda haki. Sio kama nimefurahi Lulu kufungwa, nilichotaka ni kuona hakuna double standards. Nilitaka kuona haki inatendeka na Lulu ana deserve hiyo miaka 2 jela. Labda itampa muda wa kufikiria how her action affected Mama Kanumba na familia yake, labda akitoka atakuwa more humble. Lakini still mwanasheria wa serikali achukulie hatua za kinidhamu na afukuzwe kazi. Alijaribu sana kusabotage kesi ili amsaidie mtuhumiwa. PS, Disemba Magu anatoa misamaha kwa wafungwa. Sidhani kama atawasahau wafungwa wa kumpa kiki ya kufungia mwaka kama Lulu na kina Babu Seya, maana ile barua ya kina Babu Seya hadi Bashite writing all over it. Ndicho alichokiandika mwanadada mashuhuri sana katika mtandao wa kijamii Mange Kimambi muda mfupi tu mara baada ya Lulu Michael kuhukumiwa miaka 2 jela. Hakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike kuhusiana na habari hii.